Wataalamu wa elimu kutoka Chuo Kishiriki cha Elimu cha Dar es Salaam DUCE wameshiriki kutoa huduma ya ushauri elekezi katika mradi wa uandishi wa vitabu vya kufundishia kwa wanafunzi wa shule za msingi zilizopo chini ya serikali ya Zanzibar, ambapo vitabu hivyo vinapangwa kuanza kutumika hivi karibuni. Akizungumza na Mlimani TV, rasi wa chuo hicho Profesa Steven Maluka ameeleza kuwa mradi huo wa uandishi wa vitabu kwa shule za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kati ya jukumu lao la kuhudumia jamii na kutoa ushauri elekezi. Pia ameshukuru serikali ya Zanzibar kwa kuwa na imani kwa chuo hicho.
Na chuo kikuu kina majukumu makuu manne. Jukumu la kwanza ni kufundisha, jukumu la pili ni kufanya utafiti, jukumu la tatu ni kutoa ushauri elekezi na jukumu la nne ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo mradi huu wa uandishi wa vitabu kwa shule za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni moja ya kutekeleza jukumu letu kama taasisi la msingi sana la kutoa ushauri elekezi pamoja na huduma kwa jamii. Kwa hiyo DUCE tumetumia wataalamu wetu wa ndani ambao wamebobea katika masomo mbalimbali na kuweza kufanikisha zoezi hili kubwa la kuandika vitabu kwa ajili ya shule ya msingi katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi kwanza tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kutuamini, kutupa hili jukumu kubwa la kuweza kuonyesha utaalamu ambao DUCE wanao. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha mashirika mengine ambayo yanataka kuandika vitabu katika fani mbalimbali. Tuambie tu kwamba DUCE tumebobea na tuko tayari kuweza kutoa utaalamu wetu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Wizara ya Elimu kutoka Zanzibar, Ali Mjaka Haji, amesema wizara hiyo imewasilisha mapendekezo baada ya kufanya tathmini kwenye vitabu hivyo na wapo kwenye hatua za mwisho ili kuanza kuchapisha na kuanza kufundishia vitabu hivyo kwa wanafunzi wa darasa la kwanza.
Na nafanya kazi Taasisi ya Elimu ya Zanzibar ambayo ndio imepewa dhamana ya kusimamia upatikanaji wa vifaa vya kujifunza na kufundishia na kujifunzia katika shule zote za Zanzibar. Kwa hiyo tumekuja hapa katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Dar es Salaam DUCE kwa ajili ya kuja kuingiza mapendekezo ambayo yalitolewa na watathmini ambao walifanya tathmini ya hivyo vitabu, na kwa sasa tuko katika hatua za mwisho za kuingiza hayo mapendekezo. Baada ya hapo basi vitabu vinaenda katika matumizi kwa skuli zote za Zanzibar. Kwa hiyo wenzetu hawa wa DUCE tumeshirikiana kama ni wasimamizi washauri elekezi wa kitabu hiki cha darasa la kwanza. Kwa hiyo kwa hatua hii sasa tunategemea kwamba kikitoka kitaingia katika matumizi baada ya kufanyiwa uchapishaji, basi kitaingia katika matumizi katika shule zetu za Zanzibar.
Kadhalika, rasi wa Chuo Kishiriki cha Dar es Salaam DUCE ametoa ufafanuzi juu ya utafiti wa mradi wa kuimarisha kamati ya usimamizi wa mradi wa afya na bodi za afya za halmashauri, ambapo utafiti huo umelenga kufahamu kwa kiasi gani wananchi wanashiriki kwenye kamati hizo na kubaini kuwa asilimia 90 ya wananchi hawafahamu uwepo wa kamati hizo.
Ni kiongozi wa utafiti ambao unalenga kuimarisha bodi za afya za halmashauri na kamati za afya za usimamizi wa vituo vya afya, kwa maana ya kwamba hospitali, vituo vya afya na zahanati. Kwenye utafiti huu kama mnavyofahamu kwamba serikali imegatua madaraka kutoka kwenye serikali kuu na kupeleka madaraka kwenye ngazi za halmashauri katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya. Na kwa upande wa sekta ya afya, ugatuzi wa madaraka ulianza mwaka 1994. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2000 serikali iliandaa mwongozo ambao wa kuweza katika kushirikisha jamii kwenye utoaji wa huduma ya afya na usimamizi wa shughuli za afya.
Waliandaa mwongozo na kwa ajili ya kuweza kuunda kamati za usimamizi wa vituo vya afya, lakini pia kuwepo na bodi ya halmashauri ambayo pia inasimamia huduma zote za afya zinazotolewa katika ngazi ya halmashauri. Sasa ukiangalia kuanzia mwaka 2000 mpaka 2023 ni takribani miaka 20 na kitu imepita. Asilimia zaidi ya 90 ya wananchi ambao waliojiwa kwenye wilaya ya Mbarali na wilaya ya Mufindi, wilaya ya Handeni hawafahamu kabisa kama kuna hizi kamati za afya kwenye ngazi ya vituo, na pia hawafahamu kabisa kama kuna bodi za afya katika ngazi ya halmashauri. Lakini pia tulikuja kubaini pia wananchi hawashirikishwi kabisa katika mchakato mzima ambao wa kuwachagua hawa wajumbe wa hizo kamati.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.